Kwa hiyo niwapongeze sana management ya hospitali, daktari mkuu, ganga mkuu na management yote, hongereni sana. Nimeambiwa kinachotumika sasa ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa hospitali hii, lakini kuna awamu ya pili na awamu ya tatu kama nilivyoonyeshwa kwenye ramani. Fedha za ujenzi wa awamu ya pili tayari zimeshafika. Kwa hiyo hospitali hii itaendeleza ujenzi, kujenga majengo mengine zaidi ya kutolea huduma, na tutaendeleza ikamilike kama ilivyokusudiwa kwenye ramani. Nataka kusema kwamba hizi ni jitihada za serikali kusogeza huduma za afya karibu sana na wananchi. Hospitali kama hizi tulizoea kuzisikia huko Dar es Salaam, Mwanza, labda Arusha, lakini leo hospitali hii iko Katavi. Ni maendeleo makubwa sana. Nimekwenda kuangalia wodi ya watoto wanaozaliwa kabla kutimia. Huduma iliyoko pale ni sawa sawa na huduma nilipokwenda kuangalia Dar es Salaam, wodi ya watoto ambao hawakutimia. Mashine za kisasa, wataalamu wapo, nimemkuta nasi mzuri sana anawahudumia. Kwa hiyo mambo Katavi ni mazuri mno. Ombi langu kwa mganga mkuu, madaktari na watumishi wengine wa hospitali hii ni kuendeleza huduma njema, huduma bora kwa wananchi. Ni kuendeleza utoaji wa huduma kama vile mnavyokula kiapo chenu mnapopewa certificate zenu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba serikali tumedhamiria kusogeza huduma za afya. Hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini ndani ya mkoa huu wa Katavi tumefanya kazi kubwa kuongeza idadi ya vituo vya afya, hospitali za wilaya na vituo kata na kule chini kwenye zahanati. Tumefanya kazi kubwa sana. Jana nilikuwa Mlele, ilikuwa jana, mmemsikia mbunge anavyotaja vituo vya afya na hospitali, nikasema yes, hii ndio kazi ya serikali. Kwa hiyo lengo ni kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Lakini ndugu zangu, hasa wananchi mnaonitizama huko, nimetaja hapa mafedha yanayotumika kujenga huduma hizi, mafedha yanayotumika kununua vifaa tiba vya kuwahudumia ni mengi mno. Na kuwepo kwa hospitali hii kumewapunguzia nyinyi wananchi adha ya kwenda mikoa mingine au kwenda Dar es Salaam au kwenda Mwanza kufata huduma za matibabu. Matibabu yanayofanywa kule yote yatapatikana kwenye hospitali hii. Kwa hiyo kama nilivyosema, matibabu haya ni ghali. Na Katavi tumshukuru Mungu sana. Mkoa umebarikiwa, mkoa una baraka, una neema kubwa sana. Niwaombe sana, watakapokuja mfuko wa bima kwa afya, kila mwananchi anunue bima yake na familia yake. Bima yako manake nini? Bima yako manake vifaa vyote, matibabu yote yanapatikana hapa kwenye rufaa. Huna haja ya kwenda mbali. Unakata bima yako mara moja kwa mwaka, unatibiwa na familia yako mwaka mzima. Mwaka mzima unatibiwa na familia yako kwa kutumia kipande chako cha bima ya afya. Kwa hiyo tusaidieni kununua bima za afya ili tuweze kujenga na kujenga na kutoa huduma kubwa zaidi katika mahospitali ya aina hii, lakini hata hospitali zetu za mikoa na wilaya na hata zile za kata kule chini. Niwaombe sana, tuendeni tukaunge mkono huduma hizi za bima ya afya ili afya ya Mtanzania iweze kuimarika, iweze kusambaa na kila Mtanzania afaidike na afya hii. Jengine, wakati natembea ndani ya hospitali nilipokwenda kwenye wodi ya kina mama na hasa watoto ambao hawajatimia, nimekuta mmoja tu ndio mpevu amejifungua watoto hawakutimia kwa bahati mbaya, kwa matatizo, lakini wengine wote ni kutoka miaka 15 na 19 niliowakuta pale ndani. Hakuna 20, ni mmoja tu ana 25. 15 mpaka 19. Na hawa ndio wanajifungua watoto hawajatimia, au wanajifungua na kwenda nyumbani, akirudi mtoto ana matatizo. Niombe sana, wapeni nafasi watoto wakue kidogo.
Angalau mtoto ajifungue anaanza kwenye 19 huko na kupanda juu 20, lakini sio 14 mpaka 18 au 17. Ni bado watoto wadogo sana. Niombe sana, waacheni waende shule, wapeni nafasi watoto wakuwe kidogo kuzaa watoto wenzao. Kwa hiyo ilikuwa na ujumbe huo kwenu wananchi, lakini kwa ujumla nipongeze sana mkoa wa Katavi kwa kazi kubwa ya maendeleo inayofanyika. Nipongeze mganga mkuu na management ya hospitali, madaktari na watumishi wote kwa kutunza hospitali hii vizuri, na niwaombe sana muendelee kutunza hospitali hii.